Sababu inayotufanya tuendelee kuwa na ukiukwaji wa haki za binadamu na ukatili dhidi ya wanawake na wasichana ni kutokana na mila zenye madhara kwa wanawake na watoto wa kike. Dhana iliyojengeka ya kuwakeketa wanawake na watoto wa kike kwa sababu za kimila ni unyanyasaji wa kijinsia ambao hauwezi kukubalika kamwe. Tukumbuke, vijana ndiyo chachu ya mabadiliko tunayotaka kuyaona, kwani ndio wanaoweza kuleta mabadiliko ya kudumu kuhusu imani na mila zenye madhara zilizopitwa na wakati ambazo zinachochea vitendo hivyo vyenye madhara. Hivyo tukiwashirikisha, mabadiliko katika kizazi yatawezekana. Waheshimiwa wageni waalikwa, mabibi na mabwana, ukeketaji unaondoa utu wa wanawake na watoto wa kike, ikiwa ni pamoja na kuhatarisha afya zao na maisha yao ya baadaye. Ni imani yangu kuwa leo katika ukumbi huu uliojaa watetezi wenye shauku, wataalam na watunga sera, nayaona matumaini na dhamira ya kuwa na ulimwengu ambapo kila msichana anaweza kukua bila kivuli cha ukeketaji. Kama waziri mwenye dhamana katika eneo hili, ninawaomba tuungane kwenye kutafuta suluhisho la kudumu ndani ya jamii zetu, kule kwenye jamii, kwenye grassroots, kwa kushirikiana na viongozi wa kimila, kidini, vikundi vya kijamii, vijana, asasi za kiraia, viongozi wa serikali na wadau wote. Inawezekana. Aidha, tunahitaji kulikabili suala hili kwa uzito na kuwekeza ili kuboresha maisha ya wasichana na wanawake nchini. Hatuwezi kufikia dira ya Tanzania ya mwaka 2030 ikiwa mamilioni ya wasichana wataendelea kukeketwa kutokana na mila zenye madhara. Hatuwezi kujenga uwezo kamili wa rasilimali watu ikiwa wasichana wengi zaidi hawawezi kupewa fursa ya elimu na kufikia malengo. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, Tanzania inatoa wito kwa jamii zote, wadau wetu wa ndani na nje ya nchi, pamoja na nchi nyingine zote, kuungana nasi katika kuharakisha mabadiliko yanayohitajika ili kubadilisha maisha ya wanawake na watoto wetu.